Leo hapa tumekutana na tumekuwa na mkutano mzuri na mkurugenzi wa shirika ya USAID ambayo ni shirika ambayo serikali ya Amerika inatumia ili kuweza kutekeleza maendeleo. Na USAID tumefanya kazi na wao kwa muda mrefu katika nyanja mbalimbali, mambo ya afya, mambo pia ya vijana, na wamekuwa na mchango mkubwa katika kaunti hii. Lakini leo mkurugenzi na timu yake wamekuja hapa kwa sababu ya hatua muhimu, hatua ambayo imeweza kuboresha zaidi uhusiano wetu. Na kama serikali ya kaunti tulikuwa tumeweka mambo ya kipaumbele katika mambo ya afya, kwa mfano mambo ya miundo msingi, mambo ya kuhakikisha kwamba tuna wafanyikazi wa afya wa kutosha, mambo ya kuhakikisha pia tunaweza kutoa hamasa kwa wananchi katika mambo mbalimbali. Kwa hivyo leo ni siku muhimu zaidi kwa sababu tunaweka msingi mzuri wa mahusiano. Kwa hivyo tumeweza kuweka sahihi mkataba wa maelewano ili kuweza kuhakikisha kwamba jukumu zetu zinaweza kueleweka zaidi, kwamba serikali ya ugatuzi jukumu lake litakuwa hili na USAID jukumu lake litakuwa hili, na pia wale washirika wengine wote wakiwemo wale ambao mashirika yasiyo ya kiserikali waweze pia kufanya kazi na sisi kwa mfumo ambao unaeleweka. Kwa hivyo nafikiri kwa Wakwale wote ningependa kusema kwamba leo ni siku ambayo tumeweka historia kubwa kwamba mahusiano yetu na shirika ya USAID tumeweza sasa kuweka mkataba muhimu ili kufanya kazi katika hii mambo ya afya katika kaunti hii, na ni matumaini yangu kwamba wakati tunaendelea kufanya kazi tutaweza kutambua mambo mengine muhimu ambayo tunaweza kuendelea kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo mimi nimemhakikishia mkurugenzi pamoja na timu yake kwamba serikali ya ugatuzi tutafanya liwezavyo ili kuhakikisha kwamba jukumu letu katika makubaliano hayo tutaweza kulitimiza na kuhakikisha kwamba uhusiano wetu unaweza kuimarika zaidi, kwa sababu kupitia vile tumeweka sahihi, tuna imani kwamba tutazidi kufanya kazi kwa ukaribu sana na tutazidi pia kuhakikisha kwamba mafanikio sio tu ya kiofisi, lakini ni mafanikio ambayo yatakuwa yanamlenga yule mwananchi wa kawaida, haswa kwa upande ule wa mambo ya ugonjwa wa ukimwi, ili kufanya hamasa na kuweza kuhakikisha kwamba madawa yanapatikana ili kuhakikisha maisha ya wananchi yanaweza kuokolewa. Kwa hivyo nafikiri tu kwa ufupi, hayo ndiyo mambo ambayo nimeona ya kipaumbele tuweze kuwaeleza watu wetu ili tuweze kuunga mkono uhusiano huu na tuweze kupata ufanisi zaidi katika wizara hii na mambo ya afya katika kaunti.